Habari ndugu mpenzi na mfuatiliaji wa Smatskills TV. Bana, leo tumekuja na video nyingine ambayo itaenda kutuonesha somo letu la leo linasema kwamba jinsi ya kufungua akaunti ya PayPal na ukalinki na line ya Safaricom, vigezo na masharti ambayo unatakiwa uzingatie wakati unapofungua akaunti ili uweze kutuma na kupokea pesa online kwa kutumia PayPal. Sawa. Leo ndio somo letu hili, nitaenda kuwaonesheni namna gani unaweza kufanikisha zoezi zima, kwa sababu kumekuwa na watu wanalalamika sana kwamba wanashindwa kuelewa wanapopata line za Safaricom, wanashindwa ni namna gani wazitumie kulinki na PayPal. Sawa. Mimi leo nitaenda kuzungumzia swala la kuadd tu Safaricom. Maswala ya kuadd akaunti za benki nitaandalia video nyingine, ila leo tubezi kwa hichi kitu kidogo sana. Sawa. Okay. Baada ya kuwa umepokea line yako ya Safaricom kutoka kwa mawakala ambao wanasambaza hizo line ambazo ziko haki kisheria, basi unataka ulinki na PayPal. Sawa. Hatua ya kwanza kabisa, tuangalie kwanza vigezo na masharti ambavyo vinatakiwa ili uweze kukamilisha mzunguko wako wa kutengeneza account. Kigezo cha kwanza, lazima uwe na line ya Safaricom, and then unatakiwa ujue line yako ya Safaricom imesajiliwa kwa jina gani. Na baada ya hapo sasa, ukishavijua hivyo vitu, utaingia kwenye website ya PayPal. Sawa. Tutaingia paypal.com. Sawa. Hapa nimekuonesha tu kwenye PC, ila hata kwenye simu inawezekana. Usije ukazani kwamba ni hii tutorial, usije ukazani kwamba labda hii issue inafanyika kwenye kompyuta tu. Hapana, hata kwenye simu unaingia hiyo site, unafungua tu browser yako, unaingia kwenye site ya paypal.com. Sawa. Hapa utaenda, kama una akaunti tayari, najua unafahamu jinsi gani ya kuitumia, ila kama ndio kwanza unataka ufungue, utaenda kwenye sign up hapa. Kwa hapa sasa, kuwa makini kwenye country, usiweke Tanzania, chagua Kenya. Unafahamu kwamba PayPal ya Tanzania haipokei pesa, yenyewe inatuma tu. Kwa hiyo sisi hatukitaki, tunataka iwe na option zote account yetu. So nitachagua Kenya. Unaangalia, unatafuta Kenya iko wapi, and then una select. Okay, wacha tuangalie Kenya iko wapi. Kenya hii hapa, unachagua Kenya hapa. Utaona hata hapa ki icon cha bendera kimechange. And then hatua ya pili, jina. Hakikisha jina unaloliweka hapa ni jina ambalo lipo na kwenye line. Sawa. Kwa mfano line yako umepokea na majina, tulia. Kwa mfano umepokea line yako ina majina, mfano hata imeandikwa na nani. Angalia line yako majina yaliyoseviwa pale ndio usave na hapo. Utaandika majina ambayo unahisi line yako yapo yote mawili. Yaani usiweke jina ambalo unatumia we mwenyewe. Weka majina ambayo yapo kwenye line ya Safaricom uliyopokea wewe. Hiyo ni kigezo ambacho ni muhimu sana. Yaani hilo ni sharti ambalo ni muhimu sana unapofungua PayPal. Yaani line ilivyosajiliwa jina lake na utakavyojisajili kwenye PayPal, sawa, jina yaendane hapa. Unaona kama hapa. Hapa natolea mfano tu, sawa, usije ukajaza hivi. Natolea mfano tu jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo ukifika kwenye hii hatua hapa kwenye first name, angalia line yako jina la kwanza imeandikwa nani, na last name angalia jina la kwenye line limeandikwa nani. Yaani hiyo tuseme hiyo ndio kigezo kikuu ambacho anakiangalia PayPal. Sawa. And then baada ya hapo utaweka email address. Yenyewe haikufungi. Kwa hiyo utaweka email address yako. Sawa. Kumbuka hiyo email ndio ambayo itakuwa inatumiwa na kupokea pesa. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoiandika ukawa unaijua vizuri na Ukawa una kumbukumbu nzuri za akaunti yako, usije ukasahau password nini ikawa usumbufu tena. Kwa hiyo unaweka kitu ambacho una uhakika nacho. Kwa hapo okay, hii nishaifungulia tayari. Ngoja nichukue akaunti nyingine, niweke email nyingine. Mfano okay, utaweka password yako mwenyewe ambayo unahisi itakuwa strong, sawa. Okay, baada ya kuweka password utairudia na hapo kama uliojaza pale juu, sawa. Hakikisha namba unapoweka password zako uchanganye namba na herufi, sawa. And then baada ya hapo una click next. Naona amezinda hapa kwenye password. Okay, hizi password nimechanganya sana namba ambazo zinakaribiana. Unatakiwa uweke password ngumu ngumu. Okay, utaweka namba and then utaweka kwenye password hapa. Ngoja nikwambie kitu. Kwenye password weka mchanganyiko wa namba, namba zisiwe zinafuatana sana. Kwa hiyo utaweka namba ambayo unahisi itakuwa ngumu kidogo. Baada ya kuweka hiyo namba, sawa, utaweka na alama yoyote ambayo itakuwa ni muhimu. Kwa hiyo utaangalia hapa, wamekutolea mfano at least one number and symbol like. Kwa hiyo hapa mimi nitaweka tarehe hapa, weka tarehe, and then utaweka herufi kubwa moja, halafu utaweka na herufi ndogo moja. The same utarudia na hapa hapa, mfano utarudia kuweka password hapo, halafu utakuwa umemaliza. Your password don't match, please type to confirm it. Okay, naona hapa nachanganya sana, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo utajaza namba, utachanganya na herufi ambayo ni alama ya reli, zile symbol zozote zile, alafu utaweka herufi kubwa, alafu utaweka na herufi ndogo. Na hapa chini na penyewe utarudia hatua ile ile tu, utaweka password uliyoweka pale juu, sawa. Kwa hiyo utaweka herufi kubwa, utaweka na herufi ndogo, and then baada ya hapo utakliki next. Hiyo ni hatua ya kwanza tumemaliza ya usajili. Tunaenda kwenye page namba 2. Sasa hapa wanakuambia welcome Emmanuel, let's create account for you. Sawa. Okay, sorry kidogo nilikuwa nimepata dharura. Tunaendelea. Sasa hapa utakutana na hii kitu, sawa. Nationality utaweka Kenya. Driver license utachagua hapa identification type kama ni national ID, passport number au driver license, sawa. Sasa unakuta wewe hivi vitu vyote huna, unafanyeje? Na hapa tunataka kukamilishia usajili wetu. Kwa mfano hapa driver license ID number, sawa. Utaingia kwenye page hii hapa, utaandika tu fake ID generator. Hapa kuwa makini, sio kwamba ukiweka hiyo fake ID generator ndio itagoma kuna ndio au itafungiwa account. Hapana, haufungiwi, isipokuwa hiki ni kigezo tu ambacho wao wanataka ukamilishe usajili, lakini hawatakifuatilia. Kwa hiyo wewe utaingia kwenye site yoyote tu ambayo inatoa fake ID za watu mbalimbali. Kwa hiyo utaangalia ilipo driver license ambayo unaweza ukaichukua ukaja kuifanyia kazi kwenye nanili yako. Kwa hiyo hapa tunaangalia hii hapa, hii site inaitwa fake, angalia vizuri jina la site likalili www.hiyohiyohiyo.com. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye driver license, utachukua hizi namba hizi hapa, H ngapi ngapi, unazikopi and And then ukija huku unaipaste hapo, sawa. And then baada hapo address 1, unaangalia mwenyewe kama address unaweza zikazipata au nini, lakini ukiona huna hizo unarudi tu kwenye ile site unachukua address unaoitaka. Unaona hapa address. Kwa hiyo ukichukua hii ni mwenyewe address 1, mfano mimi nataka nichukue hii hapa, nitaicopy, sawa, hapa nitaipaste. Vile vile nitafanya hivyo kwenye address 2, nitarudi kwenye site, nitachukua address ya pili. Sio lazima uchague, unaweza hii site ina ID nyingi sana, kwa hiyo unaweza ukarestart page ukachukua ambayo unahisi wewe itakufaa. Kwa hiyo na address ya pili una paste city hapo, unaweka city, town au village, unaweka vile vijiji au miji ya Kenya, sawa. Pale tuchukulie Kisumu, utaweka hapo, au sema inajijaza automatically hapa, imechange, lakini sio mbaya. Address nimeshakuonyesha jinsi ya kuzipata. City town utaweka ya Kenya, Nairobi state private hivyo, sawa. Postcode utaweka mwenyewe ambao unahisi ina. Ukishindwa hii form, ukishindwa kujaza kutokana na vitu kwa unakosa, nimekwambia njoo kwenye hii hapa site ya kufake identity random name generator. Kwa utakuwa unaangalia hapa tu, unachukua hivi vitu tunavichukua tu kukamilishia usajili, lakini havitakuwa na madhara kwenye akaunti yetu na wala hautakuwa na haitaweza kukaguliwa kwamba ni ya kweli au ya uongo. Kwa hiyo wewe nichukua tu, wala usihofu, unakuja unajaza hapa tarehe ya kuzaliwa sijui na miaka utaweka mwenyewe hapo, sawa. Alafu kisha hapa kwenye mobile phone number utaweka namba yako ya Safaricom hiyo ambayo umepokea kutoka kwa mawakala halali ambao wanafanya kazi ya kusupply hizi line za Safaricom. Hapo uta click stay and then hapo uta confirm, basi mobile namba utaweka tarehe hapa, hakikisha unaweka, utaanza na siku, mfano tarehe hiyo, utakuja mwaka utaweka mwenyewe, okay. And then uta agree and create account, sawa. Ngoja, hakikisha unazingatia ya kwanza ni siku uliozaliwa, mwezi kisha mwaka. Kwa hiyo utaanza na siku, mfano hapa niweke tarehe 20 mwezi wa 8 1995 hivi, sawa. Kisha utatiki hizi box mbili, and then baada ya hapo uta agree and create account. Okay, tayari hapa tumesha you are in on you are in, what is next? Sawa. Baada ya kuwa umemaliza kuna nani kwenye utaingia kwenye email yako kule, utaangalia inbox, watakuwa wamekutumia email ya kuconfirm kwamba hiyo email ni kweli umejisajili na PayPal, sawa. Kwa ukishaingia kwenye email yako, sawa. Kwa mfano hapa nina simu yangu mimi wameshanitumia huku. Kwa hiyo utaconfirm email yako kila kitu hapo, utakuwa umemaliza, sawa. Ngoja ni confirm kwenye simu ili tuende hatua inayofuata. So hapa nitaingia kwenye simu, nitaangalia email yangu wamenitumia. Nakumbuka PayPal email yao ambao wanaitumia kukutumia notification yoyote ile, wanatumia inaitwa service@intl.paypal.com. Kwa ukikutana na hiyo email kwenye inbox yako, nijua imetoka official, imetoka official, yani hiyo imetoka PayPal wenyewe ndio wamekutumia, sio mtu labda au scammers, sawa. Kwa hiyo nita confirm, takubali kwamba hii email ni mimi mwenyewe nimefungulia account. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuconfirm kule, wewe utananili. Sitaki ni confirm email kwa sababu nimeweka detail ambazo sio sahihi.
Nimeweka jina ambalo sijasajilia kwenye line na hakuna line yoyote ambayo nimeandika. Kwa hiyo itanipa shida mimi wakati wa kunani. Kwa hiyo nilikuwa nakuoneshea tu ni jinsi gani unaifungua. So wacha ni log in kwenye akaunti yangu ambayo ninatumia mimi mwenyewe. Naitumia mimi mwenyewe ninapofanya mambo yangu. So baada ya hapo ngoja tu log out. Nitumie email yangu mwenyewe kukuonesha how inafanya kazi. So okay, vigezo na masharti nimeshakwambia vitu gani vya kuzingatia. Kwanza kabisa ni jina ambalo utasajilia kwenye akaunti yako ya PayPal ndio lifanane na jina ambalo line yako imepokea. Alafu kingine line lazima uwe nayo na masharti mengine ambayo tumeyaona kule. Sawa. Tunaenda kwenye mambo ya kuzingatia. Wengi mnakuwa mnajifikiria kwamba nitatumaje pesa, nitapokeaje pesa nikiwa TZ, lazima niweke VPN. Katika mambo ya kuzingatia hapa, sawa, ni kwamba huruhusiwi kuweka VPN ya aina yoyote ile. Sawa. Huruhusiwi kuweka VPN ya aina yoyote ile. Ukiweka VPN ni kosa la jinai. Wakikushtukia akaunti inafungwa. Kwa hiyo hata kama uko Tanzania hauwezi, yani hata kama uko Tanzania usiwaze kwamba akaunti itafungiwa wala nini, wala usiweke VPN tafadhali. Hicho ni kigezo. Hicho ni kigezo na masharti ambacho ni muhimu sana. Japo sijakiweka kwenye kipengele cha kigezo na masharti, ila ni jambo la kuzingatia. Usiweke VPN kwa sababu VPN itawafanya wakufungie akaunti yako. Kwa hiyo wewe tumia tu, wala usiweke VPN yoyote ile, sawa. Sasa usiweke VPN kama kawaida, sawa. Utafungua akaunti yako hiyo, au baada ya kufungua akaunti yako utaverify email kule, and then watakwambia baada ya kunanili, sawa, watakwambia kuconfirm hiyo namba yako. Kuna hakikisha line imo kwenye simu, watakutumia namba ambazo utaconfirm. Hata kama sio kwa muda huo, ile namba itatumika tu kuconfirm. Utaweka namba yako hiyo ya Safaricom, au unaweza ukaweka, ngoja nikueleweshe hapa kwenye kuconfirm namba yako, sawa. Kwa mfano mimi hapa, twende kwenye nini, ngoja tuangalie hapa sehemu ambayo nataka nielezee kidogo. Okay, hii option iko wapi? Okay. Nice, nishai kuconfirm, sio kuna okay, nice, nishai kuconfirm. Ningekuwa sija confirm nation ile namba ningekuonesha ni kitu gani namaanisha. Okay, baada ya kuconfirm unaweza ukaconfirm, sawa. Ile namba ni kwa ajili ya ulinzi tu account yako. Mfano umesahau password, ile namba ambayo utaconfirm ni kwa ajili tu ya kukusaidia kupata password upya. Kwa hiyo unaweza kuweka hata namba ya TZ, ila kwenye namba ya malipo unaweka ya Kenya, sawa. So hapa tumeshafungua akaunti yetu sasa. Sasa jinsi ya kulinki akaunti yako ya PayPal na line ya Safaricom, sawa. Baada ya kuhakikisha kwamba vigezo vyote na masharti tumezingatia, mojawapo ikiwa ni jina la line likaendana na jinsi ulivyojisajili kwenye PayPal, sawa. Tunaenda jinsi ya kulinki hiyo namba yako na PayPal, sawa. Utaingia www.paypal, unaweka hash mobile money.com. Angalia, hii ni ile ile site lakini ina tofauti kidogo. Utaingia hii site. Kwa hiyo angalia jinsi hiyo site inavyokuwa. So hapa ndio itakuwezesha wewe PayPal yako kulinki na M-Pesa ya Kenya.
Utakwambia finally in Kenya now you can move funds between your PayPal and M-Pesa account, maana nini? Utaingia hii site, sawa? Kisha utabofya get started. Okay, itatokea option nyingine ambayo inakwambia continue. Hapa automatically itachukua ile email yako ambayo umejisajilia na PayPal. Kama isipokuwa yenyewe unaweza ukachange hapa, sawa? Kisha uta continue. Okay. Hapa mimi nimesha sasa hapa sema nilishawahi kulinki awali ndio maana imeenda automatically. Wacha tuchukulie, ngoja ni log out. Ile email sija confirm. Okay, acha tu nionyeshe hii ya kwangu. Ukisha click get started utakutana na hichi kitu. Inakwambia log in with your PayPal, sawa? Kwa hiyo utaweka email ambayo umeshajisajili na hakikisha email unaotaka kuiweka hapa ili link na hii na ulinki na Safaricom, sawa? Kule inbox kwenye email walikutumia nanilia kuconfirm hiyo email yako. Kwa hiyo hakikisha umesha confirm. Ukisha baada ya kuconfirm ndio utakuja hapa, sawa? Uta continue. Ukisha continue utakutana na page ambayo inakwambia weka namba ya Safaricom. Ukishaweka tu namba utaklik continue, automatically itajiadd yenyewe. Kwa hiyo hapa mimi kwangu ina skip kwa sababu tayari nishakufanya hicho kitu hapo mwanzo. Lakini jinsi ya kulinki akaunti yako na kulinki akaunti yako ya PayPal na Safaricom, unaingia hii hapa site. Nimekwambia ni
Naongea na simu. Hebu angalie movie kali mbili au nne.
ngoja kwanza. Subiri sasa kwanza, subiri ya kwanza. Aha, unasema nifanyeje? Unasema nifanyeje? Okay, tuendelee. Haya, hii hatua ya tatu tumemaliza jinsi ya kutoa na kutuma pesa. Lakini kuna kitu nataka niongezee hapo. Unapotumiwa pesa, utatumiwa notification kwenye email yako kwamba kuna pesa imetumwa kutoka sehemu fulani, ambapo utaenda na kwenye hiyo email kutakuwa na linki ambayo utaconfirm kupokea hicho kiasi. Kwa hiyo ile linki utakavyoibofya, kiasi kikiwa kimetumwa kwenye euro, utaconvert kukileta kwenye US dollar, kwa sababu ukiacha kwenye euro sawa, salio litakuwepo, lakini kwenye kukitoa itakupa shida sana. Itakupa shida sana kuweza kuitoa ile pesa, kwa sababu utahitajika tena uiconvert kuileta kwenye dola, kitu ambacho itakuwa inakuzungusha sana. Mfano kama hapo unaona nilifanya kuconvert hizi kwa sababu awali nilikuwa sijui kwamba hicho kiasi usipokiconvert itakusumbua. Kwa hiyo ilinisumbua sana. Kwa hiyo sitaki upitie hizo njia, utasumbuka sana. Kwa hiyo ukitumia kiasi kutoka kwenye euro, pound au nini, utakiconvert kuja kwenye US dollar. Ile link ambayo watakutumia kwamba umetumiwa pesa kadhaa kwenye akaunti yako itakuwa na kila kitu kwamba convert ile hela kuleta kwenye dola au iweke kwenye akaunti yako ikiwa hivyo hivyo, kama ni rupia, euro au nini. Kwa hiyo mwenyewe utachagua unaiachaje. Baada ya kuiconvert sawa, ndio utakuja uitoe.
Sema wewe endelea na mambo yako. Naomba upite sana tulia.
Haya, poa. Unaona, utaiconvert, kisha sasa unataka uitoe ile pesa. Umesha link akaunti yako ya M-Pesa, ya Safaricom na PayPal. Usije hapa, usije ukazania kwamba hizi alama, hii request inamaanisha kwamba kile kiasi ulichotumiwa ndio kitoe, na hii send inamaanisha ile nanili pesa iliyopo itume. Kweli pesa iliyopo itume, unabofya send, lakini request sio kipengele ambacho kitakufanya wewe kuweza kutoa pesa kutoka kwenye akaunti yako ya PayPal kuja kwenye sehemu ambayo unataka. Hii request ni kama vile unaomba mtu fulani akutumie pesa kwenye email yako. Kwa hiyo unapoclick request watakwambia weka email au contact name sijui nini kutoka kwenye ile kampuni au nini ambao unataka uwaombe wakutumie pesa. Okay. Kwa hiyo utakapoweka email watatumiwa wao kwamba fulani anaomba malipo yake au inakuwaje kuwaje, then wewe ndio mtajuana wenyewe, ila washakutumia hiyo pesa au nini wenyewe. Hii request haimaanishi utoe pesa kutoka kwenye account, isipokuwa inamaanisha unaomba fedha itumwe kwenye email yako. And then baada ya hapo sasa kutoa pesa ndo nakuja huku kwenye hii link ambayo hii hapa, paypal.mobile.com/mpesa. Kwa hiyo hii utaiangalia vizuri. Kwa hiyo utaikopi, iandike vizuri tu, utaikopi. Hii ndio itakwenda kufanya wewe uweze kuwa unatoa pesa kutoka kwenye akaunti yako ya PayPal. Kwa baada ya kuikopi link unakuwa unaipaste kwenye browser yoyote tu, and then itakuja hivi withdraw from PayPal. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakuwa una withdraw tu, simple like that. So nahisi nimeshakuelewesha, umeelewa ni jinsi gani utafanya ili kuweza kukamilisha mambo yako. Kingine nahisi tumemaliza vyote. Kwa hiyo kwenye hitimisho hapa na kadhalika ni kwamba hawa PayPal wana application yao ambayo iko Play Store, lakini ile application tangu nimekuwa nayo ile inanisaidia tu kuwa na login, unaangalia activated nini zile activities ambazo nimezifanya kwenye account yangu, unaangalia kiasi na nini, lakini ile application haina option ya kutoa pesa. Ile ipo tu kwa ajili ya kukuonesha ni vitu gani umefanya hivi hivi hivi, tuseme ni kama statistics, lakini haina option ya kutoa pesa. Kwa hiyo ile application ukiwa nayo na wala pesa ikiingia yenyewe haikujulishi. Kwa hiyo wewe ile ukiwa nayo tu kama unahitaji, lakini kwa kutumia ile application yao mambo mengi unakuwa huyakamilishi. Kwa hiyo ili ukitaka kukamilisha mambo yako yote ni lazima unaingia tu kwenye site yao moja kwa moja kupitia browser zako ambazo unazo kwenye simu, iwe Chrome, iwe UC browser, Opera au nini. Kikubwa tu uweze kupata website yao na uweze kufanya hicho ambacho unakitaka wewe mwenyewe. Kwa hapo sina la ziada na nikutakie uangaliaji mwema wa video zetu ambazo tumesha upload katika channel yetu. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ukihisi kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Kutakie siku njema.